Moja majirani ya Afrika ya Mashariki. Karibu tena. Na tukizamia taarifa nyingineyo ni kwamba waandamanaji wenye ghadhabu walijitokeza hii leo katika msitu wa Karura baada ya tangazo kutoka kwa shirika la huduma ya misitu KFS kwamba mfumo wa malipo ya kielektroniki kupitia mtandao wa eCitizen utakuwa wa lazima kwa wageni wote. Kundi la Friends of Karura limedai kwamba mpango huo unapuuza mkataba wa msitu wa Karura wa mwaka 2021 hadi mwaka 2041 unaotambua makubaliano ya miaka 20 kati ya huduma ya misitu ya Kenya KFS na kundi la Friends of Karura.
Kundi la Friends of Karura FKF limesema kwamba halikuhusishwa kabla ya uamuzi huo kufanywa na kwamba kabla ya shirika hilo kuweka mikakati ya usalama, msitu wa Karura ulikuwa eneo hatari.
Mambo mbaya ilitendeka hapa katika hii msitu, si ndio? Na hapa katika msitu huu kulikuwa na mambo mabaya ya uuaji, ukabaji, ubakaji na hata wizi. Back then, it was not unheard of for dead bodies to be discovered in the forest. Kenya Forest Service was there, or the ministry was there, but nothing was done about it. In one horrific incident, 18 bodies were recovered dumped within the forest.
Wanachama wa kundi hilo la marafiki wa msitu wa Karura FKF wameongeza kuwa uamuzi huo utavuruga shughuli na kuelekeza mapato ya msitu kwingine bila kuwepo ufadhili mbadala kwa wafanyakazi.
We were not consulted. Our people reported this morning, as usual, at 6 o'clock, only to find a battalion of KFS Rangers telling them they have no job, they have taken over at 6 a.m.
Mwaka 1999 mshindi wa tuzo la Nobel Wangari Maathai alipigwa vibaya na polisi kwa kupinga kupitia vuguvugu la Green Belt mipango ya kujenga ofisi katika msitu wa Karura. Shambulio hilo liliibua hasira kimataifa, serikali ikapiga marufuku ugawaji zaidi wa ardhi ya umma.
Karura Forest is not just a green space, it's survival of a story written in blood, sweat, and sacrifice. Citizens, conservationists, the late Professor Wangari Maathai, the many actors in conservation efforts, some of them here, we see them here, have done all they can at no cost, at no pay, they don't get a pay, to save this forest ecosystem.
Asking President Ruto to fire the PS for forestry because he's the man behind all the shenanigans and the chaos that you have seen in Karura. We have coexisted with Kenya Forest Service for almost 20 years, but it is until Gitonga came on board that now we have shenanigans here.
FKF wameitaka Wizara ya Mazingira na mamlaka zote husika kukagua upya na kubadilisha uamuzi huo. Pia waliwataka Wakenya kusimama nao kulinda msitu huo. Aguturuza, KTN.